Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu ambayo wanapitia kila siku. Na kama kawaida tumekuwa tukisisitiza watu wenye mazingira yote ya hali zote. Kuna wale ambao wamepotelewa na wapenzi wao, unaweza ukawatafuta kupitia Maximum TV kwa kutupigia simu, alafu tunakutangaza, then watu watakuambia huyu ambaye unamtafuta yuko wapi na utampata. Lakini pia kwa wale wenye maradhi unaweza ukatupigia pia simu hivyo hivyo, tukaja tukakutangaza kama ambavyo tunafanya kwa brother hapa, na watu wakakusaidia kwa namna yao, ukapata wafadhali ama ukapona kabisa. Lakini pia kwa wale wenye mazingira magumu sana, unaweza ukaja ukatupigia simu pia, tukaja tukakutangaza na watu wakakusaidia. Na hata wale ambao wamepitia maisha ya ajabu sana katika engo zote, katika namna ambayo inampendeza Mungu na hata ambayo haimpendezi Mungu, mwisho wa siku ukaja sasa ukawa unaweka wazi kama sehemu ya kuwafunza watu yale ambayo wameyapitia, basi unaweza ukaja pia ukaja ukatangaza na sisi, na sisi tukayaweka wazi, watu wakajifunza kwa ajili yako wewe. So leo hii tumekuja hapa moja kwa moja, huku ni Pugu bwana, Pugu Mnadani, si ndio? Lakini kabla ya kufika Pugu tumekuja kukutana na huyu brother ambao namuona hapa. Huyu ni mtu kutokea Arusha, ametoka Arusha kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta uafadhali wa tatizo lake linalomtesa. Mtazame uso wake, yuko smart tu, mtazame alivyopendeza maskini ya Mungu, lakini ana maradhi, na maradhi yake ana kansa, na kansa yake ni kansa ya mdomo, na mdomo ambao mimi nauzungumzia ni kwenye lips ya chini, yani kwenye huu lips ya chini ndo kuna kidonda kikubwa ambacho kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe hapa kinatoa harufu kali, wadudu wengi na vitu vyote pale, kiasi kwamba tena nakwambia bana, mi kidonda changu kinauma, kinatoa harufu pia kali, kwa hiyo sidhani kama utaweza kukaa karibu. So mimi nikamwambia okay, tutazungumza na Watanzania watajua namna gani ya kuweza kusaidia. Anasema kwamba alienda KCMC Moshi kule hospitalini, akaambiwa kwamba ili tatizo lake alilokuwa nalo ni kansa, na hatujajua ni stage ya ngapi, lakini tutakwenda kuzungumza naye sasa hivi hapa atuambie tatizo lake likoje na nini kilianza mpaka tukaja tukaona leo hii ana tatizo hili hapa. Kumbuka ametoka Arusha moja kwa moja kuja Dar es Salaam kwa ajili tu ya kuja kutangaza na Maximum TV, akiwa ana hakika kwamba akishatangazwa hapa atapata msaada. Kama kawaida nitaweka namba yake, yeyote atakayekuwa ameguswa kwa namna yake unaweza kumchangia, mwenye 1000, 2000, 3000, 5000 aweze kwenda hospitalini. Huo ndio utakuwa msaada wetu kwake. Tufanye hivyo kwa ajili ya kumsaidia. Ninakwenda kuzungumza naye sasa hivi ili tuweze kujua mawili matatu juu ya hali yake na maisha yake yote ambayo anapitia kila siku. Kaka, mambo mzima?
Poa, nzima,
Changamka basi, mbona huko huko tu haujiamini amini?
najiamini,
Pole bwana kwa tatizo ambalo limekukuta.
asante.
Hilo tatizo lako ni cancer umeniambia, si ndio?
Ndio.
Sawa. Nataka tusimulie sasa kabla ya kujua vingineo vyote, ingawa sijakuuliza jina, lakini hakika utaniambia. Tuambie jina lako, baada ya hapo utuambie ile tatizo lako lilianza kipindi gani?
Kwa majina naitwa Godbless William Tarimo. Hili tatizo ni la muda mrefu, lilianzia miguuni. Nilikuwa nimeweka malengelenge kama vile natoa maji. Nikawa nimeenda KCMC kwenye miaka kama 7 iliyopita nyuma. Nilipoenda KCMC nikatibiwa kwenye miguu likawa limeisha, ila likatengeneza sugu, maanake mpaka sasa hivi bado kwenye nyayo nikitembea kuna maumivu. Kuna sehemu kuna sugu huku kwa chini huku ndo kunakuwa kuna uma huku. Baada ya hapo likaja mikononi. Mikononi naye ikaweka malengelenge. Ikaweka malengelenge. Baada nikawa nimepewa dawa, ndo walivyokata nyama wakasema ni salfa. Nikapewa dawa, nikawa natumia dawa kama miaka 3 hivi.
Na hicho ilikuwa ni kipindi gani?
Yaani kuanzia 2015.
2015.
Bado nilikuwa napitia magonjwa. Yaani nikipona nakuwa natumia dawa tu. Nilikuwa natumia dawa tu. Kama hizi diclofenac anzia mwaka huo natumia mpaka leo kwa ajili ya maumivu. Sasa baada ya hapo kikaa kimetoka kiupele kidogo tu hapo. Baada huku mkononi kuisha. Hapa mdomoni katoka kiupele kidogo. Kile kiupele kikaa hakipasuki, kipo tu. Mwaka juzi kuamkia mwaka jana sasa mwezi wa 12 kikaa kimepasuka.
Na wakati kimetokea, si ndio? Ulikuwa unakitazama tu wala wangekinani?
Hospitali.
Ilitoka sehemu gani mdomo?
Kwa hapa pembeni hapa. Nikaenda hospitali hapo hapo KCMC. Wakaniambia basi wewe endelea tu na hizo dawa kitaisha. Maana hiyo ni hiyo sumu ambayo iko mwilini hiyo ya salfa. Basi nikawa naendelea na dawa dawa, ikafikia mwaka jana kikawa kimepasuka. Baada
Kwa kilikaa kwa muda gani? Yani toka kimetoka kikakaa kwa muda gani ndo mpaka kija kapasuka?
kama miezi 3 hivi.
Siku 90. Kipo tu
Lakini kulikuwa na mdomo nao ulikuwa na rangi kama hii ya huku juu.
kipindi chote.
Kipindi cho baada ya huku kuugua, ikawa na huku kuna rangi. Maana na huku kulichubuka mpaka mdomoni ndani. Kwa hiyo wakaniambia ni zile dawa zimesababisha. Na kuna dawa za malaria nilikuwa nimemeza SP. Kwa hiyo ndo nikaambiwa ndo zilisababisha
Yani kwa sababu ya we kuwa hivi, kwanza haukuzaliwa hivi, si ndio?
kuzaliwa hivi.
Na hata kucha zako pia naziona ni nyeusi.
Sasa hivi hizo za huko ndo zilikuwa nyeusi kabisa, hata hizi.
Mtazamaji, cha kwanza kabla ya kufika mbali, tazama kwanza miguu yake. Miguu yake ukiangalia hata huko chini kwenye unyayo, mithili ya, yani ni tofauti na yule mtu wa kawaida. Yani ana weusi mwingi kama vile mtu ambaye ndani ana uharibifu wa namna fulani hivi, yani kama vile mguu umeharibika, labda umeoza au vyovyote. Ndio maana unaona rangi ya huku juu kwenye mguu imekuja hadi chini kule, ambapo kwa kawaida binadamu hatakiwi kuwa hivyo kutokana na kwamba tunaonaga wako hivyo. Lakini pia ukirudi kwenye kucha, weka tu hapo chini, ataweka weka. Umeona, ukitazama kucha zake zote ni nyeusi, yani nyeusi, weusi wake ni wa kiwango kikubwa. Na kwa kawaida aga binadamu hatakiwi kuwa na kucha nyeusi. Kucha zetu aga sio nyeusi kwa kawaida, kuna inakuwa nyeupe, kuna wengine zinakuwa zina rangi kama brown, lakini pia kuna wengine wanakuwa na kama njano njano kwa mbali hivyo, lakini yeye za kwake ni nyeusi zote. Na hata ukitazama mikono yake baada ya kutoka huko, mikono yake pia tazama, ni kama mtu mwenye ugonjwa vitiligo ule wa nani, yani kama vile ni mweusi alafu anaanza kupata rangi nyeupe. Ukitazama vizuri unaona, hata kwa huku pia ukitazama vizuri unaona vitiligo ni ugonjwa ambao unatokeaga, wanasemaga kwamba ni maradhi ambayo wakati mwingine pia ni kama yanafanania kama ya kurithi hivi. Yani inaweza kuwa ipo tu kwenye ukoo, na asilimia kubwa aga sio ugonjwa wa kuugua, lakini ni ugonjwa wa kurithi vitiligo, ambao ndo huu ambao tumeambiwa pia hata Michael Jackson alibadilika kutokana na hiyo hali. Yani maana yake inaanza sehemu nyeupe, alafu siku zinavyozidi kwenda inazidi kuwa kubwa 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 mpaka inatapakaa mwili mzima. Unaitwa vitiligo. Kwa hiyo ukimtazama huyu hapo unaona design kama hiyo, au mithili ya mtu ambaye aliungua moto au aliungua maji, ndio jinsi ambavyo yupo. Na hii hali yaweza kuwa mwanzoni huku ilikuwa haina maumivu, si ndio? Hususan miguuni na mabadiliko ya rangi hizi na mikononi, si ndio?
Ilikuwa na maumivu maana iliweka malengelenge.
Kumbe ilikuwa ni malengelenge kabisa yanatokea.
Kwa malengelenge, ngozi imetoka mara nyingi sana. Inatoka ngozi inakuwa kama kidonda. Hata miguuni hivyo hivyo nikawa natembea na magoti.
Ulikuwa hauwezi kabisa kutembea.
Siwezi kutembea, natembea na magoti na hiki kinani hivi.
Rasmi haya mabadiliko yalikuanza mwaka gani? Umetuambia 2015 ndio.
2015.
Yaani kabla 2015 nyuma ulikuwa kama mimi tu.
Nilikuwa nafanya kazi kabisa, sina shida yoyote.
Kama mimi tu nilivyo na mtu mwingine.
Kabisa, kabisa, nilikuwa vizuri kabisa. Na kucha zilikuwa nyeupe kabisa, mikono ilikuwa mizuri tu.
Kwa hiyo kubadilika kwa kucha pia walisema tatizo ni nini?
Walidai ni hilo hilo tatizo la salfa.
Ase, pole sana.
Asante.
Kwa hiyo hii kitu au hii hali ni ya kuhamahama mwilini. Sasa sasa hivi imefika sehemu ambapo labda sio nzuri kabisa, maana imeshakuwa kensa, na kensa yenyewe iko kwenye mdomo. Na mdomo wenyewe unaozungumzia ni lips ya chini, si ndio?
Ni ya chini.
Haya, tuendelee pale ambapo tuliishia. Baada ya kupasuka ile kidonda ilikuwaje?
Baada ya kupasuka kile kidonda, pakawa pametokea jipu. Lile jipu nikaenda kwenye hospitali ndogo. Kuna daktari akawa amelipasua. Sasa baada ya kupasua akakata zile nyama. Akatoa ule uchafu wote kwenye ile nyumba yake, akawa ameshona pale. Baada ya kushona ikakaa kama siku 3 pakafumuka. Palipofumuka, ile daktari sasa akaniambia inabidi uende hospitali kubwa. Ndo nikaenda Mawenzi, Moshi. Mawenzi wakanipa rufaa, kaenda KCMC. KCMC kufika pale ndo wakanipima sasa. Wakakata nyama hapa, ikaja Muhimbili. Ilipokuja Muhimbili ikarudi majibu kwamba ndio kansa.
Kwa hiyo ndo nikawa nimeishia hapo, wakaniambia sasa inabidi utafute hela ili ukafanyiwe nani, ukakatwe ili uweze kuchomwa. Maana hii imetoka nje, ingekuwa ya ndani sio rahisi kupona. Basi nikatafuta tafuta hela, ndugu naye wakawa hawana hela, maana wamenihangaikia muda mrefu sana, na babangu naye ana matatizo, alipata ajali. Ndo nikawa nimewatafuta nyie sasa. Ndio.
Kwa madaktari wao walikwambia kwamba kutokana na hali ambayo uko nayo, maana yake kwa kuwa imetoka kwa nje kuna uwezekano wa kupona, lakini kwa sababu ingekuwa ya ndani ingekuwa ni shida.
Waliniambia kwa vile imetoka nje inawezekana kupona, maana itachomwa hiyo nyama itakatwa, alafu watapiga viraka.
Na walikwambia labda iko hatua ya ngapi, kwa sababu kansa pia zina hatua.
Hawajaniambia, ila walisema hatua iliyofikia sio mbaya sana, maana ingekuwa ni mbaya ingeshaenda kifuani. Ila walisema endapo kadri unavyochelewa ndo inakuja kurudi, ikishaenda kwenye koo inashuka kifuani, haitatibika tena.
Baada ya kuambiwa kwamba una kansa kwa mara ya kwanza, wewe sasa ulilipokeaje hilo neno? Tunataka tujue jinsi ambavyo ulikuwa unajisikia ndani yako.
Nilijisikia vibaya, nilikaa karibia siku 5 hata yani kula yenyewe ilikuwa shida, maana nilikuwa nawaza tu familia yangu. Kabisa iliniumiza sana, nikawa nalia. Basi ikabidi sasa ndo mchungaji wangu akawa anakuja ananifariji tu pale.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Na mke?
Ndio.
Na yeye yupo wapi sasa hivi?
Yuko Moshi sasa hivi.
Wewe umetoka Moshi Arusha?
Nimetokea Moshi. Ndio.
Moshi. Sawa. Sasa kwenye hiyo hali uliokuwa nayo, unasema wakati naongea hapo ukasema kwamba kidonda changu kinatoa harufu kali, si ndio? Wewe pia unaweza ukaimudu hiyo hali the way ambavyo unaisikia?
Yaani ni kwa vile tu imenijia, ila kwa hali ya kawaida sitoweza kuimudu. Lakini kwa vile imeshatokea ndio hivyo sasa, inabidi nikubali tu.
Na kwa nini umeweka pamba kwenye hicho kidonda?
Pamba nimeweka kwa ajili ya nikiacha wazi inakuwa inadondosha maji maji.
Kunakuwa kuna maji.
Umeshalowana kama maji yenye harufu mbaya.
Kweli?
Maana hata jana nilipokuwa kwenye gari, yaani watu walikimbia kwenye ile siti. Harufu. Nikifunga na kitambaa inakuwa inaleta harufu zaidi. Kwa hiyo nikiweka hii kidogo ile harufu inakuwa inatoka.
Na unaosha mwenyewe, unajiosha mwenyewe, unafanyaje?
Nilikuwa naosha hospitali, ila kwa jinsi nilivyokuja kuna dawa niliandikiwa ndio naosha nayo.
Na kwa nini umechelewa sasa kuifanyia matibabu? Kwa sababu toka kameanza hapa kwenye shavu mpaka umeacha imetapakaa pote.
Ni hela. Shida ilikuwa ni hela. Maana hata hela ya vipimo ilikuwa ni shida sana.
Na wewe mwenyewe ndio ulionitumia zile picha zako WhatsApp.
Kuna mama mmoja wa jirani ndo alinitumia.
Wewe hauna simu kubwa.
Sina simu kubwa.
Sasa mimi umenijulia wapi?
Mimi ni huyo mama ndo alinielekeza. Ndio.
Sawa, pole. Sasa na namna ya kula unakulaje kulaje?
Yaani nakula tu hivyo hivyo kwa shida kidogo kidogo.
Chukua unadondoshea maji. Na sasa unajua hali yako inatisha sana eh? Inatisha sana. Hem, jaribu kuachama, kameramani aangalie vizuri. Achama. Mtazamaji ukitazama unaona jinsi ambavyo hii hali imekula. Yaani maana yake ni kwamba kuanzia lips yake kushuka chini na meno ya chini kwa mbele unaona yameshabadilika hadi rangi kutokana na hali ambayo ipo sasa hivi hapa. Kwa hiyo ana kila sababu ambayo ya kusaidiwa ili mradi aweze kupata uafadhali, si ndio? Hicho ndicho ambacho kipo. Namna ambavyo hii imekula, maana yake imechukua sehemu yote hii mpaka huku hivi, ndio jinsi ambavyo imechukua. Na hata ukiangalia kwa ndani unaona jinsi ambavyo hii lips yake yote ilivyovuta mbele na imeharibika. Funga. Umeona? Hivyo ndivyo ambavyo anapitia wakati mgumu. Imagine hadi rangi ya ndani imeshabadilika ya mdomo kwa sababu tayari hali yake sio nzuri hata kidogo. Hicho ndicho ambacho naweza nikawaambia. Hali yake sio nzuri. Hem, geukia kule. Geukia kule. Ehe, tazama. Yaani sehemu ya kidevu yote kuanzia kidevu mpaka na mdomo wote tayari umeshatangulia mbele kiasi kwamba Hawa bakteria wameshakula kwenye nafasi ya mbele. Ahueni yake ni kuweza kwenda hospitalini kwa sababu ameambiwa na madaktari kwamba kwa kuwa ni ya nje kuna uwezekano wa kumponesha. Watakata hiyo sehemu, lakini pia watapiga mionzi kama ni mionzi au vyovyote, ili mradi aweze kukaa sawa. Na tuseme tu kwamba ana kila sababu za kusaidiwa. Ana kila sababu za kusaidiwa kwa sababu hali yake ndo iko hivyo. Geuka tena brother na huku. Ehe, waone na kule. Na halafu nyanyua kichwa juu hivi. Umeona? Hata ukiangalia kuanzia kidevu, yani kidevu chote tayari ile imeshakula kwenda juu. Hicho ndicho ambacho kipo. Haka kawaida. Lakini pia unaona tanzi wengi, anahitaji huduma, na kwa hali yake jinsi ilivyo na kwa kuwa yuko hapa bado amefika kwa mwenyeji wake ambaye sijajua nani yake, ni ndugu yako eh?
Nimefanya kazi na shangazi yake nafanya naye zamani huko Singida, zamani 1970s.
Zamani sana.
Tunafahamiana, ni family friend.
Okay. Basi sawa bwana, kama hivyo umesikia kwamba amekuja tu kwa mtu ambaye alikuwa na urafiki na shangazi yake, si ndio? Ehe. Kwa hiyo maana yake isingekuwa hilo, imagine ingekuwaje. Ana kila sababu za kusaidiwa. Umetazama usoni kwake, anasema anapitia wakati mgumu sana, lakini pia ana familia jamani. Ana watoto lakini pia ana mke, na inamuuma akili sana, hajui kwa sababu gani au ni njia gani aifanye ili mradi aweze kusurvive, aendelee kuishi. Tatizo lake limekuwa la muda mrefu kwa sababu amekosa pesa za kuweza kufanyia matibabu. Tumsaidie kwa ajili yake yeye, tumsaidie kwa ajili ya familia yake yeye. Tumtumie pesa kupitia namba yake ambayo atahitaji sasa hivi hapa, ili mradi aweze kuwahi hospitalini. Mwenye shilingi 1000 unaweza kumtumia, mwenye 2000 mtumie, mwenye pesa yoyote hata kama shilingi 500 msaidie tu. Tunajua miamala sasa hivi wanafanya makato makubwa sana, lakini tusapoti tu kwa sababu utakuwa tayari umeshamsaidia. Brother, taja namba yako alafu watu wakuchangie chochote kitu. Taja namba ambayo iko sahihi alafu na jina iwe sahihi, ili yoyote atakayekuwa ameguswa na tatizo lako aweze kuchangia, aweze kwenda hospitalini.
Sawa. Namba ni 07 67
Kwa 0767 30 62 97.
30 62 97.
Na jina linatokea jina gani?
God bless William Tarimu.
Nani?
God bless William Tarimu.
Aha, jina linatokea God bless William Tarime, si ndio?
Tarimu.
Tarimu. Wewe ni Mchaga?
Ndio.
Sawa. Wasisitize sasa watu, waambie ili waweze kuchangia.
Ndugu zangu, nilikuwa naombeni msaada wenu, maana napitia wakati mgumu, na pia nina familia na watoto watatu na mke. Ninaomba msaada wenu, yoyote atakayeguswa, Mungu aweze kumbariki tu, maana inapitia wakati mgumu sana.
Haya jamani, tufanye hivyo kwa ajili yake yeye kama ambavyo nilisema awali, na tuweze kumsaidia aweze kwenda hospitalini. Hakuna kitu kibaya kama leo hii amekuja akiamini kwamba sitakuja kumsaidia, alafu anarudi kwa kukosa matibabu au anarudi kwa kukosa chochote kitu. Wewe fanya tu, unaweza kumtumia talaki akaanza kwenda hata hospitalini, au kumtumia hata 200,000. Mimi naamini watu mpo wengi na mna uwezo wa kutoa pesa hata kama angetaka milioni ngapi. Ni kuamua tu. Kiwango cha watu ambao wametazama ni kikubwa, kilingane na pesa basi. Ukitazama usimalize tu kuishia kutazama tu uone kwamba kuna watu wanaumwa hivi na vile na vile na vile. Unaweka na mchango wako hapo. Kama unaweka 10,000 weka, utakuwa umemsaidia kwa nafasi kubwa sana. Kama unamwekea 20,000 mwekee. Ukiweza kumwekea chochote umwekee, ili mradi aweze kwenda hospitalini. Hilo ndio neno langu. Sisi jukumu letu ni kuwatangaza tu, hatuna uwezo wa kutoa pesa mfukoni tukawapa. Umeona, nguvu yetu sisi ipo kwa ajili ya kuwakutanisha na nyinyi, na nyinyi sasa ndio mna jukumu la kuwasaidia. Naombeni sana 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 kwa ajili yake huyu tuweze kumchangia aweze kwenda hospitalini. Bado kijana maskini ya Mungu, matatizo haya yamekuja tu, yanahamahama, ajue tatizo ni nini, maradhi ajue yanayosababisha mpaka hii hali imetokea. Tumsaidie sana kwa ajili yake. Mimi naitwa Zahir Hussein, lakini pia kwa watu ambao mna changamoto kama hizi ambazo mmeziona kwa brother, lakini pia mna changamoto za kimaisha, unyanyapaji wa kijinsia, mnataka kutangaza na sisi, basi tupigieni simu kupitia namba ambayo tumeiweka hapa chini kushoto. Hiyo ni namba ya Halotel, unaweza kutupigia sasa hivi kwenye WhatsApp au kutupigia kawaida au kututumia SMS tu, mimi nitazijibu na tutazungumza kila kitu. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Fabian Kisaka. Till next time.